Lakini ukiangalia da'watu rusul kwanza kabisa imejenga katika at-tauhid, ma lakum min ilahin ghayru ya qaumi i'budu allaha ma lakum min ilahin ghayru. Tauhid, jambo kubwa la tauhid. Kuna watu wanadharau tauhid bwana, kila siku tauhid. Watu wasiposomeshwa tauhid na kukaririwa wanasahau, kwa sababu wengi katika watu katika miji wamekulia katika mila na desturi zisizokuwa za Kiislamu, wamekulia katika matambiko, wamekulia katika mizimu wengine na ada zilizo kinyume na Uislamu. Ukimwacha tu mara maneno yake yanakuja kinyume na tauhid. Ukimwacha tu mara vitendo vyake vinakuwa kinyume na tauhid. Ukimwacha, wachilia mbali haya, kuna jambo jingine kubwa ambalo watu wengi hili wanaliingia kwa sababu ya kukosa tauhid, nalo ni swala alwala walbara. Yani mtu anaweza kufanya shirki na akazungumza maneno ya shirki kwake kitu kidogo tu, si yeye mwenyewe tu, kwani kuna shida gani? Jamaa yangu huyu, rafiki yangu mimi, hana neno, lakini anachokizungumza ni ashirku billah, yad'u ila shirk wa yakfuru billah. Lakini nini? Kwa sababu ile afya ya tauhidi kwenye mwili wake, katika moyo wake ni dhaifu. Kwa hiyo haoni uzito wa ashirki inayofanyika mbele yake au watu wanaoifanya au yeye anayoitamka. Sasa hii ni hali mbaya sana. Kadhalika ile alwala ya kweli haipo, wala lilmu'minin, ya kuwapenda watu wa tauhid na kuwapenda waumini, ile afya haipo. Yeye aona kwamba ni mtu tu, hakuna uzito wote, yeye na huyu sawa tu, huyu ndugu yangu, ndugu yangu, jamaa zangu hao wote, akawafanya wote sawa. Fanajalu almuslimina kalmujrimin ma lakum kaifa tahkumun. Lakini yale yote ni kwa sababu ya udhaifu wa tauhid, dhaifu katika tauhid. Na ndio maana sasa watu watakiwa kila mara wakumbushwe tauhid, na milango ya tauhidi ni mingi, yatakiwa ikaririwe mara hili mara hili mara hili mara hili, ikaririwe haya mambo mpaka iingie katika nafsi, na iwe tauhidi iko katika ile wasatia yake. Haina maana kwamba msimamo ni wa kukufurisha tu, kwa sababu mjue tauhidi basi kila mtu kwa wewe kafiri, hakuna vigezo, hakuna dhawabit, hakuna chochote. Hili pia nayo ni tatizo jingine, ni tatizo la kutokuisoma tauhid. Kwa hiyo kuna ghulu na kuna jafa. Kuna watu akishajua kidogo apitiliza mpaka anakwenda katika mahali ambapo sipo, na mwingine pamoja na kwamba amejua basi, lakini geji yake iko chini kabisa ya tauhidi, haina yeye, watu wote watu wake na mambo yote za kuyafanya, jambo lolote za kulifanya, hata kama ni shirki, hana neno, kwa sababu ya dhaifu katika tauhid. Kwa hiyo tunatakiwa tusomeshane sana tauhid, kwa sababu ya jamii ambayo imetuzunguka si rafiki na tauhid, kwa sababu ya malezi tuliyokulia si rafiki na tauhid. Watu waliotuzunguka hawana urafiki na tauhid. Nasallallahu alaihi wasallam.